Karibu mpendwa mtazamaji, majina yangu ni mtumishi wa Mungu Pastor Boniface Muyale kutoka katika utuma wa Shiloh Pentecostal Worship Center. Utuma wetu unapatikana katika mji wa Busia, Malaba Town kuelekea Murai, mahali ambayo inaitwa Osere City. Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala na ni Mungu ambaye anaenda kutenda yaliyo makubwa. Pia nachukua fursa hii kukukaribisha kwa ajili ya channel yetu ya One Voice Television, na naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa katika mafundisho yetu. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Namwombea huyu mtazamaji, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, kusa maisha yake ukaweza kumuinua, mtembelee, kwa maana Jehova hakuna aliye kama wewe. Nikikemea kila toruba zote za kisa, mamlaka yote ya shetani ambayo itaweza kusimama juu ya maisha yake, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Mpendwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kwenye mafundisho yetu ambayo naenda kufundisha na naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa ukiwa na Biblia yako pale nyumbani. Naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Chukua Biblia yako tuweze kuandamana kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Tutaanzia penyewe. Naenda kuzungumza kuhusu karama za rohoni ama vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa ambavyo vinatumika katika nyumba ya Mungu. Na kwa uwezo wa Mungu, wacha nikaanze kusoma jinsi Mungu aliweza kunena na mtumishi wake ambaye ni Paulo. Biblia inasema hivi kwa Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4. Maandiko inasema kwamba basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi sote katika wote. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaitiana. Mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mstari wa 9 inasema hivi, mwingine imani katika Roho yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za roho, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote usitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimkawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Maana kama vile kwa mwili mmoja nao una viungo vingi, na vivyo hivyo vyote kwa ule navyo ni vingi, na mwili ni mmoja vivyo hivyo kwa Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali vingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninene na wewe mtu wa Mungu ambao unanitazama. Nimetaka nikaweze kuzungumzia kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Na leo hii tumekuwa na shida ni kwa sababu gani? Kila mmoja jinsi Biblia inavyosema ama maandiko, katika Roho wa Mungu, Mungu amekawa vipawa tofauti. Na unapoangalia kwenye hiyo vipawa tofauti jinsi Mungu ameweza kukawanyisha, ndiposa leo hii watu wengi wamekosa kujielewa. Utaweza kuwa uko kanisani lakini umekosa kujielewa kipawa chako ni kipi. Utaweza kuwa unang'ang'ana katika ofisi sio yako. Maana Biblia imesema kwamba kwa kanisa la Mungu, Mungu alituma kuna mtume ama apostol, tuko na mwalimu, tuko na mwinjilisti, tuko na matendo ya miujiza, na tuko na kupambanua roho ama unenaji katika ndimi. Na hizi vipawa zote jinsi Biblia inavyozungumza kwamba vyote viko kanisani. Na wakati huu tunapozungumza, hata kanisa tumeanza kukulana sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Yule ambaye anasimama kwa upande wa karama ya uponyaji, Mungu anamtumikia sehemu yake, na kuna yule anatumikiwa katika ualimu, na kuna yule anafanya vizuri sana ukimweka katika uinjilisti. Kwa hivyo hivi vipawa havifanani, mpendwa. Kwa hivyo ukiona kwamba kuna mtu ambaye ameweza kuinuliwa katika sehemu moja ama nyingine, akiwa anatumikiwa katika pengine uponyaji, Wapendwa, katika kanisa la Mungu tunafaa tumsupport, tuweze kuinua hicho kipawa kikaweza kufanya kazi, tuweze kuinua hiyo talanta hili ikaweza kufanya kazi. Lakini sasa hivi utaona kwamba yule ambaye hana hiyo talanta ya miujiza ama ya uponyaji anaanza kupika huyu ambaye anainuka. Na hivi vipawa vyote ni tunda la Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni lazima ukaweze kuelewa kwamba kipawa ni faida kwa jamhuri ya Kristo. Lazima tuweze kuinua. Kuna yule ambaye akisimama katika hata uimbaji kanisani, utapata akisimama kanisa linachangamuka. Hiyo ni sehemu yake, wacha tumuinue katika hiyo sehemu yake ili ikaweze kufanya kazi. Na kuna yule akiamka kufundisha, kanisa linanyamaza, linatii, linamsikiliza vizuri kabisa. Na wewe ukiamka kwa hiyo sehemu unaona inakataa. Kwa sababu gani? Sio sehemu yako. Na ndiposa nimekuja na haya mafundisho ya kwamba kila mmoja ukaweza kujitambua kwamba sehemu yako ni ipi, upande wako ni upi. Kama wewe ni mwalimu mpendwa, simama katika sehemu yako ya walimu. Kama wewe ni mwinjilisti, simama katika sehemu yako ya uinjilisti. Kama wewe uko na karama ya uponyaji, simama kwa karama yako. Watu wengi mpendwa, nimekuwa nikiona kwamba wakiwa wanakwama katika sehemu ya huduma ni kwa sababu gani? Ameingia sehemu isiyo yake. Huenda wewe Mungu amekupatia karama ya kuombea wagonjwa wakipona, lakini umeenda kwa sehemu ya uinjilisti. Mpendwa, hautafanya vizuri hata uwe mchungaji mzuri wa aina gani. Enda usimame katika ofisi yako, simama kwa kazi yako, simama kwa talent ambaye Mungu aliweza kukupatia, na hakika mpendwa, utaweza kusonga mbali. Na ndiposa unaangalia kwamba maana mtu mmoja kwa roho hupewa neno la hekima. Jina la Yesu libarikiwe. Mwingine imani katika roho yule, katika imani. Sio wote tunatembea katika imani wapendwa. Kuna yule akisimama hata katika maombezi utamuona anafanya vizuri sana katika uombezi, lakini ukimtoa katika hiyo uombezi umpeleke kwa uimbaji hatafanya vizuri. Kwa hivyo karama chinzi Mungu aliweza kuzipanga, wacha wapendwa ama watu wa Mungu tukaweza kutambua ya kwamba Mungu ana sababu kamili katika jina la Yesu Kristo, na hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka pia utaweza kutambua kwamba Mungu anatenda yaliyo makubwa. Wacha tuangalie katika mstari wa 28 inasema kwamba na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza ni mtume, na wa pili ni nabii, wa tatu ni walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaitiano na maongezi aina sote za lugha. Je, wote ni mitume? Hiyo ni swali. Je, wote ni mitume? Jibu ni kwamba hapana, hatutaweza kuwa maapostoli wote. Wote ni manabii? Jibu ni hapana, hatutakuwa manabii wote. Kila mmoja amepewa karama zote. Wote ni walimu? Jibu ni hapana, wote hatutakuwa walimu katika jina la Yesu Kristo. Je, wote wana karama za kuponya wagonjwa? Jibu ni hapana. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu pale kanisani, inua talent, inua. Ukipata mtu anatumikiwa vizuri kwa karama, pengine ni ya uponyaji, mpe nafasi asaidie kanisa. Pengine mtu ako na karama ya kutenda muujiza, mpatie nafasi akaweze kuinua hiyo karama na itainua kanisa. Tuache kuwa na vita ya kupikana. Mtu anapoinuka, huenda wewe unaona ya kwamba aidha anakuja kunyang'anya watu, aidha anakuja pengine kukunyang'anya nafasi yako. Hapana, mwalimu atapaki na mwalimu, na wewe ukiwa mchungaji ni wewe ambao unalea hizi talent zote, hizi vipawa zote siko kwa upande wako. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo usiwe na roho ya kutosaa. Kuna wachungaji wengi hawana watoto. Yaani hauna mtoto ambaye anakuita kwamba wewe ni baba yake, umemsaidia kiroho ukamuinua hata akawa katika nyumba ya Mungu, akawa anafanya kazi ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndiposa nimesema kwamba katika nyumba ya Mungu hizi vipawa zote ziko na zinafanya kazi. Kwa hivyo naamini ya kwamba wakati zinapofanya kazi zinasaidia kujenga mwili wa Kristo. Nishaona wengi akiona mtu akiinuka hataki, lakini sasa mpendwa, hiyo kipawa sio chako. Kwa nini ukisuie? Wakati mtu anainuka kabisa kusaidia kanisa linachangamka, mbona unasima? Haleluya! Hata wachungaji tunapikana sisi wenyewe katika miji zetu. Uenda huko Kapenguria, uenda huko Lodwar, uenda huko Malaba, uenda huko Bungoma, aidha huko Eldoret. Lakini swali langu ni hili, kwa nini tupikane kama watumishi wa Mungu?
Uende katika mji wako, mtumishi wa Mungu amekuja mahali pale, Mungu anamtumikia katika kipawa cha deliverance, ako anakomboa watu, ako anafungua watu, watu wako anapona. Kwa nini tunainuka tena tunaanza kumpika? Na ni kipawa ambacho amepewa na Mungu, na ni kipawa ambacho kinakuja kusaidia kanisa, ni kipawa ambacho kinakuja kusaidia mwili wa Kristo katika huo mji, watu watambue kwamba Mungu yuko. Tunapoanza kusima hicho kipawa, tunakaa tunakuwa na mikutano, tunakaa tunakuwa na meetings nyingi ambazo hazina sababu ya kwamba huyu mtu aka anaharibu pengine watu. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ataweza kuja kufanya kazi ya Mungu ambaye ako kinyume. Hapana. Wacha tumuunge, wacha tumuinue na tukaweza kuona kwamba Mungu wetu anafanya kazi gani. Na ndiposa unaona kwamba wewe kama ni apostle utabaki kuitwa mtume. Na kazi ya mtume ni nini? Nitakuwa naizungumzia kwa sehemu inayofuata part 3. Lakini leo nimetaka tu nizungumze kuhusu nini? Vipawa vya Roho Mtakatifu kanisani. Vipawa ambavyo vinafanya kazi. Leo hii watu wametoka kanisani, wamekimbia mpaka wameanza kuingia kwa wakanga, ni kwa sababu kanisa limenyamaza, limelala. Hakuna uwepo wa Mungu. Hata watu hawakiomba, watu hawaoni uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Hatuche ruhusu Roho Mtakatifu akatembea na kufanya kazi jinsi inavyotakikana. Angalia Yesu alipokuwa hapa duniani, alilea hizo talent, hizo vipawa vililelewa katika mitume wote 12 walilelewa, ndipo hata baada ya Yesu Kristo kuondoka vilikuja vikafanya kazi. Kwa hivyo naamini ya kwamba mpendwa, unapoendelea kunitazama, naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa, utakuwa ukiendelea kutufuatilia, na kuna mambo mengi sana nakuja nyuma ambayo najua kwamba atakuwa akikuchenga. Na kwa wewe ambaye Mungu amekupatia pia hiyo talanta, kipawa hicho uko nacho, ningelikuomba ukaweze kukichochea, maana vipawa vya Roho Mtakatifu vyenye viko ndani ambavyo vinasaliwa na Roho Mtakatifu mara kwa mara huwa vinapikwa. Nimekuwa nikiambia watu ya kwamba mti mzuri huwa unapikwa mawe. Mti mzuri unapikwa mawe. Kwa nini upikwe mawe? Kwa sababu uko na matunda. Kwa hivyo ukiwa na kipawa cha Roho Mtakatifu ndani mwako, nataka utambue ya kwamba kuna mambo ambayo utapitia. Aidha watu watakuzuia, watakulinga mawe, watakusema mambo mengi sana, lakini nataka nikwambia kwamba endelea. Wewe kasa mwendo, simama mbele za Mungu, simama ndani ya Mungu, na Mungu wetu aliye mwaminifu atabaki kuitwa Mungu, na hakika hautapaki tu kuwa mshindi, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapoendelea kuangalia hiyo sehemu, hakuna kwa wanafunzi 12 wa Yesu ambayo Biblia inazungumzia kwamba wakati Yesu anapotokelezea ilikuja ikafanyika ya kwamba wakashindwa. La hasha. Maandiko yananiambia kwamba walibaki imara, wakatetea imani, wakalinda imani yao, na imani yao ikaja ikasimama. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu, nataka nikwambia kwamba mpendwa, simama, linda imani yako, tetea imani yako, tembea kwa imani yako, na Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka, ukiwa kwa hivi power, hivi vipawa viko tu ndani mwako, mpendwa, naona Mungu akienda kukutetea. Maana walipoamka, naona waliwapika, lakini baada ya kuwapika, ukweli ni kwamba Mungu wetu alisimama na akaja akatenda yaliyo makubwa. Tunapoendelea kuangalia mpendwa, ni kwamba kipawa ambacho kitaweza kukuletea vita vingi sana ni kipawa cha unabii. Maana unabii, nabii anaposimama huwa anazungumza kwa niaba ya Mungu. Nabii anapozungumza, anazungumza sauti ambayo Mungu ameongea naye moja kwa moja. Na kwa hivyo mara kwa mara tumeona kwamba hicho kipawa kina uzito wake. Kipawa kingine ambacho kiko na uzito sana na ambacho kimesumbua pia watu ni kipawa cha karama ya uponyaji. Wakati Mungu anakupa hicho kipawa, mpendwa, kuwa mwangalifu sana. Maana watu wengi dunia leo wako na shida. Watu wengi dunia leo wako na magonjwa. Watu wengi dunia leo wanahangaika. Kwa hivyo ukiwa na hiyo talanta, uitunze na usimame kwa imani, na utaweza kuona kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Kwa hivyo naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na ninaamini ya kwamba tunaendelea na tutaendelea kubarikiwa, na Mungu wetu ataendelea kuwa mshindi na atabaki kuonekana katika maisha yetu. Wacha nataka niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo popote ulipo, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, naomba na huyu mtazamaji wangu popote aliko. Natangaza kibali juu ya maisha yake. Huenda yeye ni mmoja ambaye amebarikiwa, ametunukiwa kuwa na hii talanta, na katika maisha yake imemletea vikwazo vingi katika maisha yake mpaka anaanza kufunjika moyo.
Bwana anamtia moyo, endelea kusimama na yeye, mtetee na ukamtembelee, mwonekanie, kwa sababu utaitwa wewe ni Mungu, utabaki kuitwa Mungu. Nakemea kila minuko yote ya kiza, nakemea kila falme zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana tawala, wewe ni Mungu wa ajabu, utabaki kuitwa Mungu mtakatifu wa takatifu, hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini, amen. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Ni mchungaji Muyale chinzi nimeweza kuambia, napatikana Osere City. Osere City inapatikana Busia County, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.